Kwa mbali ni bajaji zenye rangi ya kijani na njano kuashiria kwamba nimefika karibu na maeneo ambapo wananchi wapo wengi, wananchi kwa maana ya mashabiki pamoja na wanachama wa timu ya Yanga. Nakutana nao hapa, wamekutana ni matawi mawili kwa maana ya Backtown pamoja na Manzese hapa. Wenyewe wazungumzie kuhusiana na klabu ya Yanga kuamua kupeleka mechi zake kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Wao wana maoni gani wakiwa wenyewe ni wana Dar es Salaam? Wamekasirika, wamefurahi, watakwenda, wamesusa timu? Mimi sina jibu, majibu yanayo. Tunaanza hapa na Abasi, yeye ni mwenyeji hapa, si mwenyeji tu kwa maana yuko kwenye tawi la Manzese, lakini yeye kazaliwa hapa, anasema boni hia hia. Basi mambo vipi?
Safi bwana, habari.
Bana, timu inaenda kucheza Mwanza mechi za kimataifa. Kwa siku za karibuni haijazoeleka, mara ya mwisho ilikuwa 2007 huko. Wewe maoni yako kama mwanachama na mshabiki wa Yanga ni yapi?
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, mimi ni ushukuru uongozi wa Yanga kwa kutambua kwamba tunapoelekea wapi na wasapoti kwa 100% hii mechi kuipeleka Mwanza. Katika hilo kwanza niwashukuru viongozi. Viongozi wetu wako makini. Na hitaji la washabiki na wanachama wametendea haki. Na swala la pili kwamba Mwanza machinjioni hatujawahi kupoteza mechi yote ya kimataifa pale Mwanza. Tumecheza karibu mechi 4 za kimataifa, hatujawahi kupoteza. Niombe wanachama wenzangu, washabiki na wapenzi wa Morogoro, wa Singida, wa Dodoma, sio wa Shinyanga, tuingie pale Rock City. Wa Bukoba wote tusogee pale Rock City, wa Musoma tusogee pale kwa ajili ya kumchinja huyu Mwarabu. Yeah.
Basi huyu anasema yeye hana tatizo na anawapongeza na anawashauri na wengine nao wajisogeze pale karibu. We mtu wa Mwanza utakosaje kwenye mchezo huo? Lakini tuko na mwanachama mwingine wa Yanga, atajitambulisha jina lake na maoni yake vile vile.
Na mimi naitwa Jafari Nyamela, ni mwanachama wa Yanga tawi la Manzese. Kwenye hili viongozi wako sahihi. Tulikuwa tunahitaji vitu kama hivi. Yanga ni timu ya wananchi, wamepeleka Mwanza kwa ajili ya kuwafuata wananchi. Kwa hiyo tunachokihitaji wananchi wote tusiangalie rangi. Wenzetu wameteleza, wavae, yaani wavue dera, wavae jezi, waje waisapoti Yanga. Hii ndio timu ya wananchi.
Huyo bwana anaitwa Nyamwela, lakini niko na mwanadada Pendo, huwa namuonaga tu uwanja Taifa kwenye purukushani zile za kushangilia. Leo nimekutana naye hapa. Pendo, we maoni yako vipi? Na wewe umo unaunga mkono au we kidogo roho imekataa?
Mimi kama mwanachama wa tawi la Manzese napongeza sana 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 viongozi wetu. Hii ni timu ya wananchi, wananchi wapo kila mkoa kuna wananchi. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Sisi kama tawi la Manzese tutaungana nao pamoja. Tunaweza mechi ya mbao tutaondoka hapa mpaka mechi ya kimataifa tuko pamoja nao. Yanga oye!
Kwa jina naitwa Juma Mohamed, katibu mkuu wa tawi la Manzese Black Town. Nashukuru viongozi kwa kuona kwamba wawapatie fursa kubwa wananchi wa Mwanza kuipeleka mechi ya kimataifa ambayo ni kubwa, wameona waipeleke kule ili tuweze kupata matokeo kama tunavyotarajia. Na nikwambie tu kwamba tumejipanga, tutawafunga Mwarabu jijini Mwanza pasipokuwa na wasiwasi wowote.
Haya, hao ni wanachama wa Yanga wa Manzese, wenyewe hawana shida na watakuwepo, naambiwa kuanzia mechi ya mbao. Kwa hiyo kutakuwa kuna zaidi ya wiki nzima watakuwa kule Mwanza. Sasa we mkazi wa Mwanza, Ukerewe, sijui Misungwi, Musoma, Bukoba, kule Shinyanga, unakosaje kama watu wanatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza? Bila shaka uwanja wa CCM Kirumba utakuwa mdogo siku hiyo. Mimi ni Pasco Kabombe, Azam Sports.